إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amemleta mtu katika huu ulimwengu na kuwaleta majini katika huu ulimwengu kwa malengo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa hawawezi majini na watu kutambua namna gani waweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akawatumilizia mitume wake wakawa ni wenye kuwaongoza watu na kuwaelekeza namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama tulivyotaja, haiwezekani mtu kwa akili yake akafahamu namna gani anatakikana kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Akatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala mitume wake mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya kuwaongoza watu na kuwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia mtume wake wa mwisho Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akamwekea njia mtume wake sallallahu alayhi wasallam na kumwamrisha awaite umma wake katika kuifuata njia hiyo na wasiiwache kuifuata njia yoyote ya kulia au kushoto, ikawa ni sababu ya kuwaondoa katika njia yake iliyonyooka. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ni njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni njia hii. Kwa hivyo njia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni moja tena iliyonyooka, akatuamrisha tushikamane na njia hiyo. Kisha akatoa tahadhari na kusema, wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, wala msifuate vijinjia njia visivyokuwa njia hii iliyonyooka, ikawa ni sababu ya kuwaweka mbali na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakataja ulama salaf kuwa kinachokusudiwa katika subul hiya albid'a, ni uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Kwa hilo la kufuata njia hii iliyonyooka Ndiyo wasia aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha sana katika kitabu chake kutokamana na kwenda kinyume na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema maneno makali, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaokwenda kinyume wakakhalifu amri yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isije ikawapata balaa au ikawapata adhabu yenye kuumiza ambayo hawataweza kustahimili. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kwa rehema zake juu yetu ili tubakie katika njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutahadhari sana na tuchunge sana kutokamana na chochote kile kinachokwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala awatangazie waumini na kusema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Hakuwa mu'min wa kiume wala mu'min wa kike anapopitisha amri yake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuwa na khiari katika amri yao, bali ni wajib juu yao kuifuata. Na atakayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi huyo ndiye aliyepotea upotofu ulio wazi kabisa. Haya yote ili tushikamane na mafunzo aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutahadhari kutokamana na yoyote yanayozuliwa katika dini ya Allah, ili tubakie katika njia ile iliyonyooka aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى ametaja na kuzungumza katika kitabu chake hatari kubwa ya kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, au wana miungu wengine wa kishirikina waliowawekea sheria katika dini ambayo hakuidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii aya ni nzito mno kwa wazushi, kuwa anayezua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal'iyadhu billah, ataka kujifananisha na Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye peke yake ndiye aliye na haki ya kuweka sheria, akasema hiki ni halali, hiki ni haram, hii ni ibada, hili halifai, hili lafaa. Hiyo ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo yoyote anayefuata katika sheria kinyume na sheria ile aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, akamsikiliza na kumfuata huyo aliyemwekea sheria, Basi ni sawa na kumfanya mshirika na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haukuwekwa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana wanaovyuoni kwa kutumia dalili ya hii aya wakasema hakuna dhambi baada ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni ovu zaidi kama kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, uzushi humrithisha mja udhalilifu katika maisha yake ya dunia kabla ya akhira. Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya. Musa alayhi salatu wassalam alipoondoka kwenda kukutana na Mola wake, huku nyuma Banu Israil wakazua uzushi, wakaabudu kindama walichokitengeza kwa dhahabu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia hawa watu waliozua uzushi huu, qala innal ladhina ittakhadhu al-ijla, wale waliochukulia kile kindama wakakiabudu pasi na Allah, sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati ad-dunya, basi itawapata wao ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na udhalilifu katika hii dunia. Watakuwa wadhalilifu katika uhai wao wa dunia. Ya laiti aya kwa mfano ingeliishia hapa, kungelikuwa kuna usahali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tahadhari kwa kusema wakadhalika najzi almuftarin. Si hawa tu, bali hivi ndivyo tunavyowalipa wazushi katika dini ya Allah. Kwa yoyote anayezua katika dini ya Allah aingia katika hii aya, sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillatun fil hayati dunya. Na ndiyo maana mkiwatizama wazushi katika dini ya Allah mtawaona ni wadhalilifu wallah, pamoja na uchache wa watu wa haki, lakini waiogopa sana sauti ya watu wa haki kwa sababu ya udhalilifu ulioko katika nyoyo zao, na hili ni jambo ambalo hawawezi kuliondoa katika nyoyo zao. Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka kwa moyo wa kila mzushi. Basi tahadhari ndugu yangu Muislamu kutokamana na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeingiliwa na mwezi wa Rajab, na kuna mambo mengi ya ajabu mtayaona katika mwezi wa Rajabu. Wengi sahihi tayari washatumiwa jumbe mbalimbali, fadhila ya kufanya kadha katika mwezi huu, fadhila ya kufanya kadha katika mwezi huu. Na wanawavyuoni wakatupa kaida kuwa hadithi yoyote utakayoiona inayozungumzia fadhila ya kufunga siku maalum katika mwezi wa Rajab au kufanya ibada maalum katika mwezi wa Rajab, basi jua hadithi hiyo imezuliwa, wala hajasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa chunga kusambaza batil, kusambaza uzushi katika dini ya Allah. Na yeyote anayekutumia mtahadharishe asije akaingia katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mdhalilifu kwa kumzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Watawatangazia kuwa tarehe 27 ya Rajab ndiyo tukio la Isra wal Mi'raj limetokea. Fakana madha? Ikiwa tukio hilo kwa mfano limetokea tarehe 27 mwezi wa Rajab, hii tarehe ilikuwa ikimpitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akifanya nini? Na kwa kweli haijulikani tukio hili lilitokea tarehe ngapi, Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake hawakuhusisha ibada ya aina yoyote, la katika tarehe 27 ya Rajab wala katika siku yoyote nyingine ya mwaka kwa ajili ya tukio hili. Ibadallah, tuchunge sana kuzua katika dini ya Allah. Ndiyo sababu iliyoleta udhalilifu katika ummati Muhammad leo. Lau kama watu wangeshikamana na ile dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo Waislamu wangelikuwa mbali kabisa katika huu ulimwengu. Lakini kwa uzushi ikaleta furqa baina ya Waislamu, watu wakawa hawaelewani kwa sababu ya kuacha asli ya dini yao aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun walhamdulillahi rabbil alamin.